Yale yanayotokea katika ulimwengu ni ishara za kurudi kwa Yesu Kristo. Yale yanayotokea ambayo unasikia kuna vita, sio tu ni maamuzi ya kibinadamu ama utashi wa watawala. Naomba ujue ya kwamba ni dalili ambazo Yesu alizisema, ni ishara ambazo Yesu alisema. Tukiziona hizo tukaze mwendo, kwa sababu zinazofanana na hizo ndizo zitakuwa ni tukio kwa kurudi Yesu Kristo. Ndugu zangu, Israeli ni taifa la Mungu, Wayahudi ni watu wa Mungu. Alipozaliwa Yesu katika huduma yake, makao makuu yake ni Israeli, Yerusalemu. Ndiyo maana Biblia inaongelea Yerusalemu mpya. Siku moja Yesu atarudi duniani, tutamwona kwa macho. Makao makuu ya Yesu atakayerudi mara ya pili na kuishi miaka 1000 ni Yerusalemu. Hata kuja Tanzania, hata kwenda the New York ama Washington ama Dubai ama London. No. No. Wala hatatembea kwamba ninakwenda kutembea Afrika Kusini. No. Hatatembea kwamba nakwenda China. No. Yerusalemu. Mataifa na watu watatoka waliko, Norway, South Africa, the Australia, the Atlantic, watamfuata. Ukiona vita inapiganwa, Israeli anatafuta kumiliki ardhi, anatafuta kumiliki Gaza, sehemu ambayo kulikuwepo na hekalu la Yerusalemu, hekalu la Sulemani, hekalu la Herode lililovunjwa, na sasa hivi kuna misikiti miwili, mmoja unaitwa Dome of the Rock na mwingine unaitwa Al-Aqsa. Ni vita ya mahali ambapo lazima Wayahudi wajenge hekalu, kwa kuwa Yesu atakaporudi tena duniani, kama wakati ule alivyokuwa akiingia katika hekalu la Yerusalemu, lazima hekalu lijengwe ambalo Yesu ataingia. Vita hii inatupeleka huko. Na ukisoma katika Ezekieli 38 utagundua ya kwamba kuna vita ambayo itakuwa ni kati ya Israeli na Iran, na baadaye washirika wa Iran ambao ni Urusi wanaweza kuingia.